Ujenzi wa kituo cha afya cha Mwaja kilichopo kata ya Mandewa ndani ya manispaa ya Singida unatarajiwa kuwasaidia wananchi wasiopungua 3,000 kutoka katika vitongoji 7 ambao wamekuwa wakitembea hadi Mandewa, Sokoeine na Magereza kuzifuata huduma za afya ikiwemo kliniki. Wakizungumzia ujenzi wa kituo hicho, wakazi hao wamesema kipindi hiki wamekuwa wakitumia nusu saa au zaidi kufuata huduma za afya eneo la Mandewa, Sokoeine na Magereza, jambo ambalo limekuwa likihatarisha maisha yao hususan kipindi ambapo ni wajawazito na pale ambapo mtu anapozidiwa na ugonjwa.
Kupitia changamoto tulionayo ndio hiyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutuletea huduma hapa karibu. Sasa hivi tukitumia bajaji hapa tukichukuliwa kwa mfano hapo Kotazi, naweza kuchukua dakika 15 kufika kwa mfano Magereza. Kama kule Mandewa tunaweza kuchukua nusu saa.
Yaani hapa sasa, yani tumeshukuru sana, maana tulikuwa tunapata changamoto, mara nyingine usafiri unatusumbua, mwingine wanawake wajawazito walikuwa wanapata shida sana. Yaani hapa hii changamoto tunashukuru sana kutokusea vizuri, watutengenezee barabara ili magari yasipate shida yao yanaleta wagonjwa.
Tunashukuru sana kwa kutuletea zahanati karibu na makazi yetu, kama tunatembea kilomita nyingi sana kwenda Magereza au tukikosa huduma tunaenda Mandewa. Ni muda mrefu, watu wajawazito wanafia njiani, wengine wanakosa huduma, wengine wanaogopa kwenda huko maana ni mbali. Kwa hiyo tunashukuru sana mmetuletea huduma hapa karibu na wametuahidi ndani ya miezi 2 watakuwa wamekamilisha.
Kwa kweli wananchi wa eneo hili la Mwaja walikuwa wanapata shida sana. Nikiangalia kabisa wakati walikuwa wakina mama wanabeba watoto wadogo kupeleka labda zahanati na wajawazito walikuwa wanaenda mkoani mpaka na mara nyingine wanaenda mpaka kule Kibaoni kule Sokoeine huko. Kwa kweli walikuwa wanapata shida sana. Lakini ikikamilika hii sasa, wananchi wa Mandewa ambao wako Mwaja hapa na wengine watanufaika sana.
Tulikuwa tunahangaika hivyo hivyo, unajitahidi kutoka asubuhi, na maana siku hiyo huwezi ukafanya kazi yoyote. Unakaa yani siku kwa mfano siku ya kliniki ndio utakuwa unasema ngoja nijiandae leo naenda kliniki, haufanyi kazi yoyote, ina maana ni kwenda kliniki na kurudi ndio siku inaisha.
Pamoja na matarajio hayo ya wakazi hao, kwa upande wa Mzee Rajabu Maloda Senge wa mtaa wa Mwaja amehudhunishwa na namna thamani ya malipo ya eneo hilo lililotumika kujenga kituo hicho cha afya, akisema kuwa amepewa pesa kidogo na watu wa mipango miji mkoani hapa.
Hapa ni eneo langu lote hili mpaka kule kwenye barabara hii mpaka kule mashariki ni eneo langu, lakini walikuja kuniomba, sikupata upinzani. Hii ardhi nimeitoa, lakini hawa wanani mpango miji bwana wamenibunja sana, wamenipa hela ndogo sana, milioni 5. Eneo hili ni kubwa sana, karibu eka 8 au 10 kabisa. Sasa wamenibunja kweli. Alafu nakuja hapa kuja kuanza kazi, hawakunitaarifu, hawakunipa notice. Wakaja kuniambia ondoka mzee, sasa hivi tunaanza kujenga. Wamepiga bla bla tu, nikaacha bwana, sasa sina nguvu, nitafanya nini? Nikaacha hivi hivi tu. Kiwanja chenyewe walionipa sasa hivi hatua 5 kwa 30. Hebu angalia hiyo, utaweza kujenga nyumba ya aina gani hiyo?
Maendeleo mazuri ya ujenzi wa kituo hicho cha afya yamemuibua diwani wa kata Mandewa Baraka Khamis na kueleza namna ambavyo wananchi wa mtaa wa Mwaja, Manguanjuki, Unyakhae, Mandewa na mitaa jirani watakaponufaika baada ya ujenzi kukamilika, ambapo makadirio ni baada ya miezi 2.
Huu mradi kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kupatia mradi huu ambaye nafikiri utahudumia watu zaidi ya 30,000. Na tunategemea huu mradi utakapokuwa umekamilika unaweza kuhudumia watu wengi zaidi. Ukiangalia kata yetu ni kubwa, kata yetu ya Mandewa ni kubwa. Kuna mtaa wa Mwaja ambaye kituo chenyewe kinajengwa, lakini kina kijiji cha Manguanjuki, kuna mtaa wa Nyankae, lakini kuna kijiji cha Mandewa, kuna vitongoji 7. Ukiangalia wingi wa watu kwa kweli tunategemea kupata huduma kwa watu wetu wengi. Lakini pia pembezoni mwa kata yetu kuna Unyanga, kuna Mwankoko, Mtamaa na Uhamaka. Kote wanaweza wakapata huduma hapa. Sisi tu mradi tumeupokea tarehe 2 mwezi wa kwanza, na sasa hivi kulingana na taarifa ya mkandarasi Leo wameanza kupiga bati, kwa maana kesho mpaka kesho kutwa inawezekana majengo yote mawili yatakuwa yameshapauliwa. Baada ya hapo wataendelea na utaratibu wa kupiga plasta na kuweka milango pamoja na madirisha. Kabla ya mradi huu wananchi walikuwa wanapata huduma kituo cha afya cha Sokoeine ambacho kenye kimezidiwa sana ukilinganisha na ukubwa wa wilaya yetu, lakini pia walikuwa wanapata huduma kwenye kituo na zahanati yetu ya Mandewa pale, na ukienda Mandewa unaweza kukutana na wanawake zaidi ya 250 wako pale, na rufaa pia walikuwa wanapata, wajawazito wanapelekwa kule. Kituo hiki kikikamilika kwa kweli kitasaidia watu wengi sana.
Kituo hicho kilichotengewa kiasi kisichopungua shilingi milioni 500 kwa sasa ujenzi wake umefikia 70% na zoezi la kupaua linaendelea, na kituo kina majengo mawili ikiwemo jengo la OPD lenye vyumba 17 pamoja na maabara. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Singida, naitwa Hamisu Hussein.